Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Usisahau muda wako una kikomo. Kama usipotee kwa kujaribu kuishi maisha ya mtu mwingine. Acha uwaki, anza sasa. Quotes ni utangulizi. Karibu sana kwenye exclusive interview. Leo niko na benybert, tapiga naye mastori mop na nini, tuko naye hapa. Inakuwaje bro?
Kama kawa ni aje?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa, niambie.
Mishe zinaendaje sasa?
Mungu anasaidia, mapambano yanaendelea mjini kama kawa, harakati pia zinaendelea mzee baba.
benybert tunamfahamu ni mtangazaji. Nyuma pazia, labda benybert ni nani?
Yes, nyuma ya pazia benybert ni mjasiriamali, mfanyabiashara mdogo mdogo, anadili pia na biashara zake ndogo ndogo. Mwisho wa siku pia maisha yaendelee, kwa maana kwamba tusitegemee upande mmoja ambako ni kwenye masuala ya utangazaji au huko ambako tumeajiriwa, ili pia tuweze kuongeza, tuingize pesa zaidi, maisha yaweze kuwa mazuri zaidi hata hivi ambavyo tunaishi kwa sasa hivi. Yeah.
Sababu ya bifu ya Jaco Beats pamoja na benybert ni kutopiga ngoma yake ya pombe pamoja na mabaharia kwenye media yenu. Unahisi labda ni kwa nini?
Hakuna ukweli wote kuhusiana na hicho. Yani ni moja kati ya story ambayo kwa mimi nashindwa hata kuizungumzia jinsi ambavyo imekaa.
Yeah, sure.
Lakini haihusishi, sio beef ambayo inahusisha kati ya Jaco Beats na mimi, ni beef ambayo inahusisha Jaco Beats na mtangazaji mwenzangu pia ambaye tuko naye kipindi kimoja tunafanya Micharazo Time.
Nani?
Yeye anaitwa Ngela Ngela, lakini mimi siwezi kuizungumzia jinsi ambavyo imekaa, wao wanajua wenyewe. Siwezi kujua labda ugomvi wao umeanzia wapi, unajua eh? Kwa sababu mimi ningekuwa
Pia na wewe ulikuwa umehusishwa kwa namna moja ama nyingine mzee.
Yes, of course, hata kama amenihusisha na mimi pia siwezi kuizungumzia kivile kusema labda ni kitu ambacho naweza nikakizungumzia sababu ni hii na hii na hii na hii. Lakini yeye labda kama anaona kuna haja ya kuweza kumaliza, nadhani anaweza akatutafuta and then pia tumalize.
Yeah, sure.
Yo.
Presenter wengi wanavimba sana kwa wasanii, unahisi labda ni kwa nini?
Hakuna ukweli. Labda sema, siwezi kusema haina ukweli, huenda ikawa ipo, lakini sio kama presenters wote wanakuwa na vimba.
Ndio maana nimesema presenters wengi.
Yes, so wengi wana.
Yeah.
Mimi naweza nikasema labda baadhi, sio wengi.
Yeah, sure.
Kwa sababu ukisema ni wengi manake ni kama wachache sana ambao hawafanyi hivyo. Kwa mimi kama mimi naweza nikazungumzia kwa upande wangu na watu pia ambao wananizunguka au presenters pia wa kituo chetu ambao wako Dodoma FM.
Yeah, sure.
Sio watu ambao wanavimba, kwa sababu tunaona jinsi gani ambavyo wanakuwa wanafanya kazi na jinsi gani ambavyo wanakuwa wanapokea watu, na niko nao kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi ni kama miaka 6 hivi toka nilivyoingia kwenye industry mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ni watu ambao wanaishi vizuri, hakuna mtu ambaye amewahi kuvimbia. Na pale ofisini kwetu kikweli, kwanza moja kati ya kitu ambacho nashukuru ni kwamba hatujawahi kuletewa kitu kama hicho kwamba watangazaji wenu wanavimba. Hakuna sehemu yoyote ambayo nimewahi kukutana na issue kama hii, though maneno kama haya yapo, ukipita mtaani kuna wengine pia ambao wanaongea na vitu kama hizo, lakini kwa sisi kwetu pale sijawahi kuona. Yo.
Game ya muziki wa sasa hivi hapa Dodoma unahisi labda iko vipi?
By the way, game ya muziki kwa upande wa Dodoma, kwanza niwape big up kwa wale wote ambao wanafanya game, lakini pia wadau wote ambao wamekuwa wakisupport muziki wa kizazi kipya, movie na sanaa nzima kiujumla, jinsi ambavyo inaenda, ma directors na watu wengine wengi sana. Game kwa sasa hivi naona inaenda sehemu nzuri sana, tofauti na mwanzo ambako tulianzia. Kwa mimi jinsi ambavyo nimetizama na kwa muda ambao nipo kwenye game mpaka sasa hivi, kwa sababu tumekuwa tukiona wasanii wengi sana ambao wanakuja sasa hivi kwenye game na ni wasanii wapya kabisa ambao wanafanya vizuri, rotation yao imekuwa vizuri. Sometimes hata mwenyewe ukiwa radio pia unapata tabu kwamba nicheze ngoma gani niache ngoma gani.
Yeah, sure.
Yaani wasanii wamekuwa wengi. Sasa kama kumekuwa na wasanii wengi sana, manake hii ni ishara tosha kwamba wasanii wamekuwa wengi sana, lakini kikubwa zaidi ni kukaza na kupita katika zile sehemu ambazo watu ambao wametoboa au wasanii wakubwa kabisa ambao wametoboa, na wao wapite mule mule pia, au watafute hata jinsi gani ambavyo wanaweza kuwapata ili pia waweze kuwapata ushauri, au wanapokuwa wanakutana nao pia kwenye matamasha mbalimbali. Dodoma sasa hivi imekuwa kubwa sana by the way. Shows zimekuwa nyingi sana, wasanii wakubwa kila siku hapo hapa, unajua. So ukiwa na connection nao pia, ukitafuta connection nao pia, nadhani inakuwa ni nzuri sana, na wao wanaweza kukuelekeza pia toka walivyoanza, kwa sababu nao walianzia huku huku. Kwa hiyo nadhani tutapiga hatua zaidi hata hapa ambapo tumefikia kwa wakati huu hapa. Yeah.
Bifu za wasanii wa Dodoma sasa hivi zimekuwa nyingi sana, umeona?
Yeah.
Wao kwa wao tunaona wanaleteana uvimbaji na nini na vitu kama hivyo, si ndio hivyo? Unahisi labda ni kwa nini wanakuwa hivi, umeona?
Yeah.
Kwa sababu hata wewe hapo najua wewe ni presenter na unakutana na bifu kadha wa kadha kwa wasanii. Msanii fulani na msanii fulani wanaleteana kwa namna moja ama nyingine. Unahisi labda ni kwa nini labda?
By the way, of course umezungumza kitu ambacho kipo, na kwa Dodoma moja kati ya kitu ambacho kwa mimi naona kama kinasababisha hata game labda Yani tusifanikiwe kwa haraka zaidi ni hizi beef ambazo zipo, kwa sababu yani beef sio kitu kibaya, lakini unatakiwa uangalie beef yako imekaaje. Je, beef yako ilivyokaa ni katika kusapoti kazi ama ni kuua kabisa mziki? Kwa mimi jinsi ambavyo nimeona, nadhani kwanza ni upendo wa wasanii wenyewe kwa wasanii wenyewe, kwa sababu kitu cha kwanza, moja kati ya kitu ambacho kinakuwa kinaonekana katika sanaa ya mziki kutokea Dodoma, wasanii wenyewe kwanza hawapendani wao wenyewe kwa wenyewe. Mimi mara nyingi sana nimekuwa na mimi nakutana na wasanii unajua kila siku, kwa sababu ndo kazi yangu, na kila siku huwa nakutana na wasanii kila siku yani nakutana, tunaongea kwenye simu, nikitoka ofisini, nje na ofisi, nikifika nyumbani utakuta unapigiwa simu. Kwa hiyo yani simu zinaita muda wote yani. Wenyewe tu hawana upendo, kwa sababu ukizungumzia beef zingine ukizifuatilia, kwa mfano hapa Dodoma jinsi ambavyo zimekaa, unaweza kusema hivi hao jamaa nao wanakorofishana kitu gani? Ni nini hichi ambacho kinasababisha mpaka wanagombana kiasi hiki? Ukifuatilia na ukichimba ile beat jinsi ambavyo imekaa, huwezi kusema, yani unaona kama ni kitu fulani hivi ambacho ni nonsense kabisa, ni upuuzi kabisa, kitu ambacho hakifai. Sasa hii nadhani pia inasababisha hata mziki tusifanikiwe au tusifike kwa haraka kama ambavyo inakuwa inatakiwa. Yani wanakuwa na beef ambazo hazina maana, yani vitu ambavyo unaweza kukuta watu kuchukuliana mademu na vitu kama hizo, inaonekana kuwa ni beef, watu wanaingizia kabisa mpaka kwenye masuala ya kazi. Ni kitu ambacho hakitakiwi. Kama personal issue, masuala ya mademu na vitu vingine kaa hizo ziishie huko, lakini tukija kwenye kazi, kazi inatakiwa ziendelee. Kama labda benybert sijui amekuchukua demu wako, isionekana mpaka anashindwa kupiga ngoma yako eti kisa sijui tumeshare mademu na vitu kaa hizo, ni kitu ambacho hakitakiwi. Kama ni issue ambazo ni personal zinaishia huko. Tukifika kwenye kazi pia tufanye kazi.
Unahisi labda kugombana na mpenzi wako inaweza ikapelekea wewe hapo kutokuwa na mudi kabisa ya kwenda kufanya kipindi on air?
Yes, of course, ni sababu inaweza ikatokea, unajua mapenzi unajua hayanaga nani wala nani. Yes, sasa inavyotokea sometimes labda umekorofishana na mpenzi wako, mtu ambaye unampenda, na sometimes anakupa furaha pia. Hata katika kazi pia na yeye anakuwa na mchango mkubwa sana, unajua. Hata kama tumekutana sasa hivi tu mimi nishapata kazi, lakini na yeye pia anakuwa na, kwa sababu unakuwa happy. Na hii sisi hii kazi yetu ni kazi ambayo inahitaji lazima uweze kuwa na mood nzuri, unajua zile pale. Yaani ukisema uende ukafanya kipindi wakati wewe pia umekorofishana na mtu, kiukweli hiyo yani hiyo siku unaweza kutamani hata kipindi masaa 3, unaona kama ni muda mrefu sana yani. Unatamani muda wote kwanza uwe off air tu, labda sijui upige matangazo, upige ngoma tu na vitu kama hizo. Sasa ikitokea kama umekorofishana na mwenzi wako pia inaweza kapelekea hata kipindi ukione kigumu sana, na inatokeaga. Yeah, hata mimi imetokea, imewahi kutokea mara kibao tu inatokeaga.
Sure.
Yeah. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho hakipo kwenye game sasa hivi na unahisi kwenye game ya sasa hivi hicho kitu kikiwepo game itasimama vizuri sana?
By the way, labda vingi vipo. Vingi vipo, lakini nadhani ni jinsi gani ya kuweza kuvidevelop na mwisho wa siku pia tuweze kufika sehemu nzuri kabisa. Moja kati ya changamoto kubwa sana ni yaani mimi siku zote nimekuwa nikipiga kelele sana kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Unajua wasanii wengi sana sijajua labda elimu haijawafikia, hawajui namna nzuri kabisa ambavyo wanaweza kutumia mitandao ya kijamii na mwisho wa siku pia wakafika sehemu nzuri kabisa kwenye game na wakafanikiwa, na watu wengine pia wakaongeza fan base kubwa sana, na watu wengine pia hata ambao hawasikilizi radio au tizami TV hawawezi kuwajua, ambao wako mbali kabisa. Unajua kuna sehemu zingine radio hazisikiki, TV huwezi kuona, lakini watu wanatumia mitandao ya kijamii, kuna access ya social networks, umeona? Sasa wasanii wetu naona ni yaani kama hawataki kutumia vizuri mitandao ya kijamii kama vile ambavyo inatakiwa. Kuna baadhi ya wasanii kiukweli wako chimbo kabisa ndani ndani huko, lakini wanatumia mitandao ya kijamii na tunawajua. Yaani tunawajua kabisa. Mfano B2K ni moja kati ya mshikaji ambaye anatumia vizuri sana mitandao ya kijamii. Ukienda kwenye followers wake, ukiangalia followers wake kama 11K na kitu kama, yes, kitu kama hicho, lakini kwenye media humsikii. Kwenye TV sijai kuona hata ngoma yake mimi kwenye TV. Lakini ukisikiliza msanii ni mkali, ana ngoma kali, ana video kali sana. Nimjue tu huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wananitagi tu benybert, mwanangu kuna huyu mshikaji B2K huko huko kwenye mitandao ya kijamii. Hebu angalia sasa, ningemjulia wapi? Nisingemjua, lakini watu wanakutagi huko, na mwisho wa siku pia unamwangalia, unamfuatilia, unajua huyu mshikaji ni msanii mkali. Kumbe ni msanii mkali lakini yuko Njombe by the way, big up kwake, na anafanya kitu kizuri sana. Anajaza uwanja mshikaji peke yake, anafanya show off na wasanii wengine tuloko kabisa ambao hawajulikani yani.
Leo umekuja kuintroduce kipindi chako kipya kabisa. Unahisi labda kina utofauti gani na vipindi vingine?
Yes, by the way, ni kipindi ambacho sio kipya, lakini kipya kwa upande wa labda wa muda na jinsi ambavyo kimechange kwa mwaka 2020. Ni kipindi ambacho kwanza kilikuwepo kwa mwaka 2019. Kilianza, ilikuwa ni mwezi wa kwanza, kilikuwa ni kipindi cha kusupport upcoming artist. Mwanzo kilikuwa ni kuanzia saa 9 mpaka saa 10, ilikuwa ni Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi.
Sasa kilifika mpaka Disemba, na by the way kilikuwa na matokeo mazuri sana na mwitikio mzuri sana, wengi wali appreciate kwa kile kitu ambacho tukifanya. Baadhi ya wasanii wengi sana wamepitia pale, wengine wamechukua mpaka tuzo. Ray Dance, interview yake ya kwanza nilifanya naye mimi kwenye BEAT Drive, na hata mwenyewe pia analijua hilo na anajua pia mchango wetu kwake, na wasanii wengine wengi sana kiukweli walikuwa kwenye category ya Nyambago Awards 2019, 2020, kuna Shebi Fighter, wengi sana kiukweli, yani siwezi kuwa mention wote.
Wasanii wengi wako hapa Dodoma, wengi sana. Unahisi labda ni vigezo vipi ambavyo unavitumia mpaka msanii kufika ufanye naye interview kwenye show yako?
By the way, vigezo, moja kati ya kitu ambacho kwanza kinaweza kikasababisha hata interview iwe nzuri, mtu mwenyewe ajue kujieleza. Yaani unajua ukishakuwa na uwezo wa kujieleza, kwa maana kwamba unaielezea bidhaa yako, inakuwa ni rahisi sana hata kuweza kumshawishi mtu aweze kukufuatilia wewe zaidi na zaidi kwa kile kitu ambacho unakuwa unakifanya, umeona? Sasa mimi vigezo ambavyo naviangalia sana, kwanza ngoma iwe kali, kwa maana kwamba ikishapitishwa na department, mtu mwenyewe pia ajue kujieleza, ajue kutambua ni kitu gani ambacho anakifanya kwenye game. Lakini pia nje na kutambua, ajue anayemfikishia ni nani, mlaji wa ile bidhaa yake ambayo yeye anayo, kwa maana kwamba mashabiki. Sasa kuna msanii anaweza akawa anafanya muziki, ngoma ni kali, lakini ajui target ya ngoma yake, target yake ni watu wa aina gani. Yes.
Yeah.
So hicho ni moja kati ya kigezo ambacho mimi nazingatia kujieleza kwa mtu mwenyewe.
Asante sana mzee kwa time yako. Nilikuwa na Benybert, tumepiga naye mastori mop na nini kuhusiana na show yake mpya kabisa ambayo tayari imeshakwishaanza na inaendelea, sio?
Yes.
Inaitwa BEAT Drive, au sio? Mimi na imani wewe msanii wa Dodoma na msanii yeyote ambaye unaamini kipaji chako, ni vyema ukadondoka kwenye media yao kwa ajili ya kufanya usaili wako wewe binafsi, kwa sababu vigezo na masharti kuzingatiwa kwa ajili ya kuingia kwenye show kubwa kuliko ya BEAT Drive, au sio? Naitwa Imani himself TML, lakini kumbuka hii ni Live Africa Media. Endelea kutufuatilia si kupitia page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media. YouTube channel pia tunapatikana kama Live Africa Media. Shout sana kwa Brotherhood, nyuma kamera director Calvin Henry kwa kukamilisha mpango mzima wa interview kubwa kuliko. Asante sana, ni siku njema mzee.